Kwamba status sisi kama na ndio sababu nimesema ukienda kuangalia sera yetu tumeeleza vizuri sana. Kwa mfano, ni ukweli ulio wazi kwamba elimu yetu inaporomoka sana, tena kwa kasi kubwa sana, na ninaamini kwamba ninavyoenda ndani ya bunge, katika bunge hili linalofuata kesho kutwa kubwa tunasukuma, na kama umeona mimi na Mheshimiwa Zitto kuna hili swala ambalo umetoa kwamba sasa hivi kuna ripoti tena ya serikali yenyewe jinsi gani ambavyo elimu yetu inaendelea kuporomoka. Kwa hiyo sisi tunaiona hivyo elimu inaendelea kuporomoka hata kama ufaulu utakuwa unaongezeka, lakini ni kimsingi ni kwamba ukiniuliza mimi kama mwalimu mzoefu, masuala hata ya ufaulu ni masuala yamekuwa ya kisiasa zaidi na sio ya kielimu pase. Kwa hiyo inawezekana kabisa watoto wakafaulu wengi ili kuridhisha umma. Na nakumbuka siku za nyuma kuna mtu alitoa ripoti, kama sio Profesa Kitila wakati huo, ilikuwa inaonyesha wazi, ukiangalia kila tunapokaribia uchaguzi mkuu ufaulu wa wanafunzi unaenda juu sana. Ile miaka miwili kabla ya uchaguzi, ukiangalia kuanzia mwaka 90 hata 80, ile miaka 88, I mean 90, I mean 89 kuelekea 90 uchaguzi mkuu, au 94 kuelekea 95. Ukiangalia hiyo miaka miwili miwili unapoelekea uchaguzi mkuu, kuanzia miaka hiyo utaona kwamba ufaulu unakuwa unaongezeka sana. Kwa hiyo mimi naweza nikaamini kwamba hata ufaulu unaweza kuwa ni masuala ya kisiasa. Kwa hiyo mimi niseme tu kama msemaji wa elimu katika chama changu ni kwamba kwa kweli tunaliona hilo na takwimu zinaonyesha wazi, na siku zote takwimu hazidanganyi. Elimu ya nchi yetu inaporomoka, na nasema kwa herufi kubwa, kwa sababu mwanafunzi anayemaliza darasa la saba, na utafiti wa Twaweza na vyombo vingine vimeonyesha kabisa kwamba wanafunzi wengi wanaomaliza darasa la saba hawajui kusoma wala kuandika. Unajiuliza, huyu mtoto anamalizaje la saba hajui kusoma wala kuandika, na alifanya mtihani wa darasa la 4 akafaulu? Lakini vile vile watoto wamekutwa sekondari, na nyinyi mnajua hilo kwamba wamekutwa sekondari, lakini huyu mtoto hajui kusoma wala kuandika, amepitaje? Kwa hiyo haya ni masuala ambayo tunaona kwamba inawezekana pia kwenye baraza letu la mitihani kuna matatizo katika usahishaji, au kwa sababu ya hizo multiple choice wanafunzi wanafaulu, lakini kimsingi kama ambavyo nimesema awali, mbinu pekee ya kufanya ni kuhakikisha kwamba tunapunguza maswali ya multiple choice ili tupate huyu mwanafunzi walau hata wa kuandika, ili tuone huyu mwanafunzi kweli anajua kuandika ama hajui kuandika. Lakini pia mliona katika matokeo fulani ambapo wanafunzi wengine walikuwa wanachora tu vikatuni. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba huyu mwanafunzi amekaa darasani miaka 7 au miaka 11, amemaliza form 4, lakini hajui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo sisi kama Chadema tunaona haya ni matatizo makubwa, ndio sababu tunasema kwamba na haya matatizo yanatokana na curriculum, mitaala. Kwa hiyo kubwa ambalo tunaliona sisi ni kuboresha mitaala, na ukiangalia kwenye sera yetu ambayo ninaamini Mheshimiwa Makene atawapatia, ukienda utaona jinsi gani tunaenda kuwekeza kwenye mitaala, kwa sababu mitaala hii ndio inayopelekea kutunga vitabu, mitaala hii ndio inayopelekea kwenda kutengeneza syllabus ambayo mwalimu ndio anaitumia kwa ajili ya kufundishia darasani. Kwa hiyo kama hatutakuwa na mitaala mizuri, maana yake ni kwamba hatutaweza kuwa unaweza kuwa pia na mwalimu mzuri, lakini kama mitaala nayo sio mizuri, nalo ni tatizo. Kwa hiyo sisi kama Chadema tunasema kwamba tunaenda kuboresha mitaala, na hiyo mitaala itakuwa inaboreshwa kila wakati kuendana na soko, lakini kuendana vile vile kuendana na mazingira halisi ya maeneo yetu. Kwa hiyo ukisoma utaona kwamba tumeelezea vizuri sana swala la mitaala ambayo ni kwangu mimi kama mwalimu, mitaala ni ya msingi sana, ambayo inapelekea utungaji wa mitihani, lakini vile vile inapelekea utungwaji wa vitabu pamoja na syllabus. Kwa hiyo mimi niseme vile vile sisi kama Chadema tunasema hivi, katiba yetu ibara ya 11 inazungumzia haki ya elimu na inasema kwamba mwanafunzi atasoma mpaka pale atakapoona hawezi kusoma tena. Lakini kama mnavyojua hivi karibuni, ni mwaka jana au ni mwaka huu, Mheshimiwa Rais alisema mtoto wa kike anayepata ujauzito hataendelea na shule. Kwa hiyo ina maana kwamba ukipata mimba mtoto wa shule, manake ndio mwisho wa masomo yako. Kwa hiyo sisi Chadema hilo tunalikataa na tumelisema wazi kwamba tutahakikisha watoto wanaopata ujauzito kwa sababu yoyote ile, na wote tunajua tunapozungumzia mtoto maana yake ni yule wa chini ya miaka 18 bado hajawa na maamuzi yake peke yake. Lakini vile vile tunajua mazingira ya elimu nchini kwetu. Tunajua kuna watoto wanaopita katikati ya misitu, tunajua kuna watoto wanaotembea zaidi ya kilomita 2 wanaenda kutafuta shule. Tusizungumzie maeneo ya Dar es Salaam tunayojua, lakini ukienda vijijini hali ni mbaya. Kwa hiyo anaweza akapita mahali akashawishiwa au akabakwa. Tunasema kwamba ana haki yake ya kikatiba ya kuendelea na shule. Kwa hiyo sisi kama Chadema, nilikuwa na kujibu ile status, pamoja na yote tunasema kwamba mtoto wa kike, kama kweli tunapigania usawa wa kijinsia, hatuwezi tukasema kwamba mimba iwe kikwazo kwa mtoto wa kike asiendelee shule. Na takwimu zinaonyesha wazi, au tumeona wanawake ambao walipata ujauzito wakaweza kuendelea na shule, saizi wengine wana vyeo vikubwa sana, kwa sababu sitaki kusema, lakini niseme tu kwamba wanasema vile vile kwamba watoto wa kike hao ambao wanaingia kwenye masuala hayo, unakuta pia upstairs wana akili sana. Kwa hiyo hatuwezi tukamkatisha mtoto kwa sababu tu ya ujauzito. Kwa hiyo hilo na mazingira hayo ambayo umesema tu, kama ambavyo umesema awali, tunayaboresha, tutayaboresha kwa kiwango cha juu, kwa sababu tumesema sisi kwetu mwalimu ni number 1, na kwa maana hiyo mazingira yake, makazi yake yataboreshwa, lakini maslahi yake kwa maana ya kwamba mishahara na kuwapandishia madaraja haitoshi, lakini vile vile maslahi yao ni ya msingi sana kwetu sisi kama Chadema. Hili la mwisho uliulizia swala la wizi wa mitihani, nadhani wakati nikijibu ukuwepo, lakini mimi nimesema tu kwamba pamoja na kuwapa motisha, motisha ni kitu namba moja, lakini kama ulivyosema mchakato wa mitihani unaanzia mbali, ni kweli, lakini ukiangalia mchakato huo mwisho wake ni wapi? Mwisho wake ni kwa wasimamizi wa mitihani ambao kwa kiasi kikubwa ni walimu. Lakini kumekuwa huu wizi wa mitihani, kwa vyovyote vile kuna connection kati ya maafisa elimu, inawezekana kukawa pia na connection, kwa sababu unapotoka kwenye baraza wanachukua pia watu wa usalama wa taifa na wengine na wengine mpaka unapofika kule chini. Kwa hiyo mimi kama mwalimu lazima kuna mahali ambapo mwalimu atakuwa connected. Kwa hiyo moja, yawezekana kuna wale walimu ambao wanataka watoto wa shule yake ifaulu ili kwanza kupata jina, lakini vile vile kupata fedha, kwa sababu sasa hivi najua, kwa mfano mimi najua kwenye shule za private wana utaratibu wao, kila mwalimu ambaye somo lake mtoto atapata A, kuna wanaopewa mpaka shilingi 40,000 kwa sababu ni wazazi sasa wanaenda wanapewa hizo. Kuna wanaopewa mpaka 10,000. Kwa shule za serikali naamini ni kwenye shilingi 10,000. Kwa hiyo mwalimu yoyote kutokana na mazingira yalivyo atapenda naye apate. Hata wewe ukiambiwa leo utoe taarifa fulani, zitakuwa taarifa hizi, kuna mashindano fulani, lazima utafanya vizuri ili upate hiyo hela. Kwa mimi niseme kuna uwezekano, mimi ndo nasema kwamba walimu wanahusika, maafisa elimu wengine wanahusika, lakini pia vile vile inawezekana hata baraza la mitihani likahusika. Sina uhakika, lakini kwa maadam tumegundua kwamba kwa hili lililotokea juzi imeonekana wazi kwamba walimu walikuwepo, walifungua grupu lao la WhatsApp wakihusika na hao wengine. Kwa hiyo mimi naamini vyombo vya dola vitatueleza hasa ni kitu gani kilitokea, kwa sababu mimi nilikuwa mikoani, nimerudi jana usiku, natamani sana niweze kuwasiliana na wahusika ili nijue kilikuwa vipi, lakini hii sio mara ya kwanza kwa mitihani kuvuja. Imekuwa ikivuja sana huko nyuma, imeendelea kuvuja, inawezekana pia imevuja maeneo mengine watu hawajakamatwa. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo sasa pamoja na kwamba wana usalama wanakuwepo, lakini ni lazima tujue ni kwa nini pamoja na juhudi zote hizo bado wizi umetokea. Kwa hiyo mimi ninaamini sio Chemba peke yake, kuna maeneo mengine pia watakuwa wamehusika, na ninaamini nitawasiliana na katibu mkuu wa baraza la mitihani ili tuweze kujua hasa kiini ni nini na baadaye hatua stahili ziweze kuchukuliwa, kwa sababu haiwezekani mtu kae darasani miaka 7 alafu mwingine apewe mtihani mwingine asipewe, alafu wote tuna. Lakini nashukuru kwa hiyo hatua kwamba watarudia kufanya mitihani, maanake kwa miaka mingine na ingewezekana kabisa wote waondolewe kwenye hilo deal. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana sana sana. Sorry. Kwanza na washukuruni kwa maswali, kwa sababu mimi kama mwalimu unapokuwa umeongea alafu usipopata feedback kwa mtindo wa maswali, unaona labda ama watu hawakuelewa au wameelewa sana, lakini kubwa mimi naonaga labda watu hawakuelewa. Kwa hiyo wanapouliza manake wameelewa, ila wanataka ufafanuzi katika maeneo fulani fulani. Nianze na la swali la kwanza kuhusiana na wizi wa mitihani kutoka kwa Jamal Hashim. Kwanza kubwa ambalo naliona, ndio sababu nimesema Kubwa naloliona kwamba serikali sasa hivi imekuja na utaratibu kwamba shule inayotoa au inayofaulisha then walimu wanaweza wanapata motisha, na sina hakika kwamba hizi shule zilizokumbwa na tatizo hili ni shule binafsi tu, hapana, pamoja na shule za serikali. Kwa hiyo mimi ambacho nakiona kuna tatizo kubwa la teknolojia. Maanake ninachoambiwa ni kwamba hawa watu walianzisha group la WhatsApp, kwa hiyo wakawa wanapeana matokeo na nini. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani serikali pia imeshindwa kudhibiti swala kubwa zima hili la teknolojia. Ndio sababu sisi kwetu sera yetu tunasema tutahakikisha swala la innovation, swala la uvumbuzi wa teknolojia, lakini jinsi gani watoto wetu wanaweza. Lakini niseme tu kubwa ambalo mimi nalionaweza ninavyofikiria mimi kama mwalimu, inakuwaje mwalimu akajiingiza kwenye kitendo cha wizi wa mitihani? Moja, kwanza, pamoja na kwamba ni kukosa maadili ya kitaaluma, lakini jingine naona pia ni swala zima la kifedha. Tumekuwa tukiongea mara nyingi kwamba walimu ni watu ambao wamepuuzwa kuliko kada zozote. Kwa hiyo kile kidogo akisikia kwamba maana kwenye kuiba uwizi wa mitihani lazima kutakuwa na dau kubwa. Walimu kuna mahali pengine unakuta walimu wazazi wanachangishwa hela ili mtoto aweze kupewa mitihani. Kwa hiyo kama mwalimu huyu ambaye amekata tamaa kabisa, nimesema hawezi kuandamana barabarani, anaandamana kimoyomoyo, anakuwa na mgomo baridi, na akasikia kuna donge nono kama mtoto wangu atafaulu mtihani kwa kuibiwa mitihani. Kwa walimu ambao hali zao ni mbaya, hatafikiria swala la maadili, atafikiria kitu cha kula leo, si ndio jamani? Kwa hiyo nadhani moja ni hilo, lakini jingine pia umezungumzia swala la muundo wa mitihani kwamba sasa hivi kuna kwa kujibu lile la pili kwamba kwa kuwa mitihani ya sasa hivi ni multiple choice, labda ndio sababu kumekuwa na wizi. Hapana, hata siku za nyuma, hata ya kujieleza, pamoja na kwamba kwa kweli ya kujieleza ni ngumu sana kuiba haya multiple choice, na tumepiga kelele, na mimi kama waziri kivuli wa elimu, kama ulisikia speech yangu, tulikasirika sana tukitetea kwamba jamani, haiwezekani hata hesabu iwe ni multiple choice, kwa sababu hesabu kitu cha kwanza kujua mtoto wako ana uwezo ni kwenye swala zima la mahesabu, kwa sababu maswali ya hesabu yanakufanya ufikirie mara mbili, ukokotoe mwenyewe. Lakini unapompa mtu na majibu kwamba ABC, maana yake ni kwamba kuna wale wengine wanajua tu, anaanza kuimba kawimbo chake pale inapoishia hapo hapo, na kweli anapata. Kwa hiyo haimfanyi akajifikirisha, inamfanya anafikiri tu kwamba ngoja niimbe kawimbo nitapatia. Kwa hiyo kwa kweli tulikataa sana hili swala, na ukiangalia hata kwenye sera yetu pamoja kwamba sera haielezi kila kitu, lakini ni wazi kwamba hili jambo sisi tunalipinga sana, kwamba ni lazima maswali hasa ya hesabati na hata mengine yasiwe multiple choice, kwa sababu sio tu kwa swala la wizi, lakini kwa swala la kumfikirisha mtoto awe na akili ili aweze kupambana na soko sio tu la Tanzania, lakini soko la Afrika Mashariki na soko la dunia kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama Chadema tunapingana kabisa na maswali ya multiple choice au ya kukokotoa. Tunataka mwanafunzi ajifunze awe, lakini katika kujibu maswali atumie akili zaidi, na hiyo tunaita competence based, ili aweze kufanikiwa katika maisha yake. La mwisho, mbinu ambazo sasa mbinu gani zitumike, ndio nasema moja ni hiyo kwanza. Mbinu ya kwanza ni kuwapa motisha walimu. Mimi siku zote nasema kama mwalimu ana motisha wa kutosha, atakujaje kuiba mitihani? Haiwezekani. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini lingine nadhani pia ni aina ya mitihani tunawapa watoto wetu. Tuache maswali ya multiple choice yawe machache sana kadri inavyowezekana, lakini mengi yawe ya kumfikirisha mtoto, kwa sababu swala sio kumkaririsha mtoto, na ni swala ni kumfanya afikiri, ili hata ukimpa swali nje ya yale uliyomfundisha, kwa sababu tayari anajua ABC na akili yake imeshapanuka. Maana yake hata ukimpa swali gumu namna gani anaweza akalijibu. Lakini kama umemzoesha kukaririsha, ukamletea maswali nje ya yale ambayo umemkaririshia, maana yake mtoto anaenda kufeli. Kwa hiyo nadhani pia ni mbinu ya ufundishaji, lakini kubwa ambalo nimesema ni motisha na maslahi ya walimu yaweze kuzingatiwa.
Kwa sababu kama nilivyosema toka awali, hata ukiwa na madarasa mazuri namna gani, ukawa na walimu wazuri namna gani, lakini kama hawa walimu hawajawatendea haki walimu wao, ukawapa mishahara yao kwa wakati, ukawapa maslahi yao kwa wakati, ukawapa makazi yao ambayo yanaridhisha, mimi ninaamini kabisa swala la wizi wa mitihani haliwezi kuwepo. Abdul kutoka Clouds ameuliza kuhusu mswada tuliopitisha juzi wa bodi ya taaluma ya walimu, yani Tanzania Teachers Profession Board. Ni kweli nilitetea na ukiangalia hata kauli mbiu ya mwaka huu duniani inazungumzia swala la qualified teachers. Mswada ule labda niusemee tu kwa kifupi sana. Mswada ule kimsingi ulikuwa unataka kuelezea kwamba sasa taaluma ya walimu iheshimike, tusiwe na ukanjanja kwenye walimu, kwa sababu walimu ni watu muhimu sana kama ambavyo nimesema. Lakini haitoshi kutunga sheria. Kinacho sheria ni kitu kimoja, lakini haki, kwa sababu ukiangalia ilikuwa inamgusa mwalimu, yani kama vile ni sheria ya kumtaka mwalimu lazima aende darasani, mwalimu lazima afundishe, lakini haielezi kwa mwajiri, je, huyu mwalimu akishindwa kwenda darasani kwa sababu mbalimbali, nyinyi kama kwa mfano ameshindwa kwenda kwa sababu hamjamlipa mshahara, haielezi wewe mwajiri unachukuliwa hatua gani. Kwa hiyo ukiangalia ile sheria kimsingi inazungumzia kweli sawa, taaluma ya walimu iheshimike, lakini hiyo taaluma ya walimu haiwezi kuheshimika kama na wewe mwajiri haujamsaidia huyu mwalimu ili awe kwenye mazingira mazuri yatakayomwezesha aweze kufanya hiyo kazi ya ualimu vizuri. Kwa hiyo mimi niseme kimsingi ule mswada ulikuwa ni mzuri kwa mantiki hiyo, lakini ukija kwenye mantiki ya jinsi gani sasa maslahi ya huyu mwalimu yanaboreshwa, jinsi gani madaraja ya mwalimu yanaboreshwa, unaona kwamba kuna tatizo. Ndio sababu tunasema kwa mfano sasa hivi sasa walimu wamekuwa wanasimamiwa na vyombo zaidi ya vitano, vyombo sita, ambapo ni confusion. Kwa mfano ile ya utumishi, ndio sababu hoja ilikuwa kwamba kwa nini ile tume ya utumishi sasa isiwe ndio msingi, halafu hii bodi iwe ndani ya ile tume ya utumishi. Lakini ukiangalia pia ni kwamba ile tume ya utumishi ilikuwa ina deal au inasimamia walimu wa shule za sekondari, walimu wa shule za serikali tu. Kwa hiyo unakuta walimu wa shule za binafsi ambazo pia nazo ni nyingi, karibu 30% ya shule zote ni za binafsi, nazo zilikuwa hazina mtu anasimamia. Kwa hiyo sasa hivi hii board ya taaluma ya walimu imechukua pia na walimu wa shule binafsi, ambayo kimsingi itasaidia kwa maana ya kwamba sasa serikali inaweza pia kusimamia walimu wale kwenye swala zima la taaluma. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba inawezekana ikaboresha, lakini haitaboresha sana kama mwajiri kwa maana ya serikali haitatimiza wajibu wake kwa walimu, jambo ambalo limekuwa ni kilio chetu kwa miaka yote nikiwa ndani ya bunge na hata kabla sijawa ndani ya bunge. Niseme kama serikali haitawekeza kwenye elimu, hususan kuboresha maslahi ya walimu, bado tutakuwa tunapiga danadana. Hiyo serikali au hiyo serikali tunaosema itakuwa ya viwanda haitawezekana. Hatutaweza kupata maendeleo kama hatutawekeza kwenye elimu, hususan kwenye walimu. Na kama ambavyo tumesema, sera yetu inajieleza, imejikita wazi jinsi ambavyo tutaboresha maslahi ya walimu wetu, jinsi ambao hata wale walimu ambao wako kazini, jinsi ambao watapewa mafunzo yani in service program au training ambazo zitawasaidia, kwa sababu ni lazima kila siku tuendane na mazingira, kwamba huwezi mwalimu ambaye tulikuwa na mwalimu labda toka mwaka sema 80 alafu tutegemee tena mwalimu huyo huyo ataendelea na mbinu zile zile. Kwa hiyo mbinu zinabadilika za kufundisha. Kwa hiyo ni lazima pia serikali ihakikishe kwamba imewekeza ili tuweze kupata taifa ambalo lina wanafunzi ambao ni wabunifu, wanafunzi ambao wataendana na teknolojia, hasa ikizingatiwa kwamba tumeingia kwenye soko la Afrika Mashariki na baadaye tunaingia kwenye soko la Afrika na la dunia kwa ujumla. Haiwezekani mwanafunzi ambaye amemaliza hapa Tanzania ashindwe kufanya kazi Kenya. Na haya ndio yanayojitokeza, kwa sababu unakuta kabisa mwanafunzi hawezi kuongea Kiswahili kwa ufanisi, hawezi kuongea Kiingereza kwa ufanisi. Matokeo yake akienda kwenye ajira, kwenye usaili, atashindwa na wenzake wanaotoka Kenya, wenzake wanaotoka Rwanda na wenzake wanaotoka Uganda. Kwa hiyo ni lazima basi tuone ni jinsi gani tunaweza serikali ikawekeza zaidi kwenye elimu, hususan kwenye walimu, lakini vile vile kwenye mitaala ambayo inaendana na mazingira na soko la dunia.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, Kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.